Tunatiki, tunatiki. Ndugu Mheshimiwa mgombea wetu wa urais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, kwanza kabisa naomba nikukaribishe Musoma mjini. Karibu nyumbani mama. Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, wananchi wa Musoma mjini wana matumaini makubwa sana na wewe. Kwa kipindi cha miaka 4 uliokuwa kwenye nafasi yako, umeweza kufanya mambo makubwa sana kwenye jimbo hili la Musoma mjini. Katika sekta ya afya umeweza kuwathamini na kuwaletea bilioni 24 milioni 730 ambazo pesa hizo zimeweza kujenga na kukarabati hospitali yetu ya manispaa, imeweza kujenga kituo cha afya Rwamlimi, imeweza kujenga zahanati mbili Mshikamano pamoja na Kamnyonge na nyumba za watumishi katika zahanati ya Kwangwa. Fedha hizo hizo zimeweza kujenga na kufikisha asilimia 75 ya hospitali yetu ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ambazo ni bilioni 17.5. Katika pesa hizo bilioni 4.8 imeweza kuleta vifaa tiba pamoja na magari ya wagonjwa pamoja na kuleta vifaa tiba katika jengo la dharura EMD emergency pamoja na kuleta vifaa katika maabara zetu na kununua mashine ya CT scan. Kwa kufanya hayo umeweza kuwanusuru wananchi wa Musoma mjini na wananchi wa mkoa wa Mara kwa ujumla, kwani tiba zinazotolewa hapo ni za kitabibu na za hali ya juu, na ambapo sasa hivi wagonjwa wa figo hawaendi Mwanza wala Dar es Salaam, wanafanya dialysis katika hospitali yetu ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Mheshimiwa Rais, tukushukuru sana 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 kwa kuthamini afya za wananchi wa Musoma mjini na afya za wananchi wa mkoa wa Mara. Katika kipindi chako cha miaka 4 umeweza kugusa sekta ya elimu. Sekta ya elimu umeweza kuleta bilioni 10 milioni 521 na 65,566. Fedha hizo zimeweza kujenga shule nne mpya, mbili zikiwa za msingi na mbili zikiwa za sekondari. Sambamba na hizo hizo fedha zimejenga mabweni 14 katika shule zetu za sekondari tano. Fedha hizo hizo zimeweza kujenga madarasa 198 yakiwepo ya shule za msingi 31 na 167 katika shule za sekondari. Fedha hizo hizo zimeweza kukarabati madarasa 80 katika shule za msingi. Imeweza kumalizia madarasa 50 katika shule za msingi 31 na sekondari pia. Mheshimiwa Rais, tukushukuru sana mgombea wetu. Fedha hizo zimeenda kuthamini maisha ya wananchi wa Musoma mjini, hasa vijana wetu wanaosoma kwenye shule za kata. Umeweza kujenga hizo fedha kujenga vyumba vya vyoo 205. Tukushukuru sana Mama Samia oye! Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, kwa kipindi cha miaka 5, miaka 4 yako ya utumishi umeweza kuwatua kina mama ndoo kichwani. Umeleta mradi mkubwa wa maji wa Bukanga kwa fedha bilioni 24 milioni 458 ambazo fedha hizo zimeenda kutekeleza mradi wa maji, na katika jimbo hili la Musoma mjini kata zote 16 maji yapo kwa asilimia 98 na maji mengine yanaenda mpaka kwa majirani zetu Musoma vijijini pamoja na Butiama. Niendelee kukushukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa unaweza kuifanya. Sisi watu wa Musoma mjini, akina mama wa Musoma mjini, wananchi wa Musoma mjini, cha kukulipa ni kura nyingi sana siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 2025. Hizo ndizo fadhila zetu kwako wewe. Katika sekta ya miundombinu, naomba nikupongeze Mheshimiwa mgombea wetu wa urais Daktari Samia Suluhu Hassan. Umeweza kuongeza fedha za TARURA katika kutengeneza barabara zetu kutoka bilioni 1.5 mpaka bilioni 3, ambapo bilioni 1 za tozo na milioni 500 fedha za mfuko wa jimbo. Nikupongeze Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, kwani tumeweza kuendelea kufungua mtandao wa barabara katika jimbo la Musoma mjini. Na katika sekta hiyo ya miundombinu umeweza kutukumbuka watu wa Musoma mjini. Katika manispaa iliyokuwa na stendi mbaya kuliko zote ilikuwa ni Musoma mjini. Umetuletea bilioni 19.9 Kwa kupitia mradi wa TACTIC, na hizo fedha zinaenda kutengeneza stendi yetu ya Bweri iweze kuwa ya kisasa, soko la Nyasho, barabara ya lami kwenda Kwangwa, barabara ya lami Mkende pamoja na Shabani. Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, nikushukuru sana. Ombi langu kwako, watu wa Musoma mjini wanajua wewe ni kiongozi mahiri na ni tumaini lao kubwa. Changamoto ambazo ziko hapa ni ya uchumi wa mtu mmoja mmoja na mzunguko wa uchumi katika manispaa yetu. Katika ilani yetu ya 25-30 umeweza kuwathamini wananchi wa Musoma mjini na kuonyesha dhahiri unatarajia kuja kuleta uchumi wa viwanda katika manispaa yetu ya Musoma. Nikuombe Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, na imani tarehe 29 utashinda kwa kishindo, ukatujengea viwanda katika manispaa ya Musoma, wananchi hawa waweze kupata ajira, waweze kupata uchumi, kwani ndio changamoto yako kubwa, changamoto yao kubwa. Hivyo hivyo mheshimiwa, nikuombe, tuna chuo chetu cha Buhare cha maendeleo ya jamii kimekuwa kikifanya kazi ya kutoa cheti pamoja na diploma kwa miaka 57. Nikuombe mheshimiwa mgombea urais, baada ya kushinda utusaidie chuo hicho kiweze kupanda hadhi na kiweze kutoa degree, na hiyo italeta mzunguko wa pesa kwenye jimbo letu na wananchi wa Musoma mjini wataepukana na changamoto kubwa ya umaskini. Sambamba na hiyo, tunacho chuo chetu cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Wanataka kujenga branchi ya chuo cha afya katika hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Kwangwa. Nikuombe Mheshimiwa Rais, wameshapewa ekari 25 za kujenga chuo hicho. Utakapo hapa nikusihi sana mama, ili mzunguko wa pesa uweze kuwepo, wananchi wa Musoma waondokane na changamoto ya umaskini. Tunaomba waweze kujenga chuo hicho na kiweze kufanya kazi. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, nikuombe, tumekuwa na kiwanda cha Mutex. Kiwanda hicho hakifanyi kazi kwa miaka 7 sasa. Nikuombe kwa kupitia ilani yetu imeonyesha kuja kufanya mapinduzi ya kiuchumi kwa kuweka maeneo maalum ya kiuchumi. Eneo hilo la Mutex lina ekari 24.924. Eneo hilo liweze kuwa msaada na viwanda vidogo vidogo vikawekwe pale, vijana wetu waweze kupata ajira na mzunguko wa pesa kwenye jimbo la Musoma mjini uweze kuwa mkubwa. Furaha ya wananchi hawa, matumaini ya wananchi hawa ni kuweza kukwamuka kiuchumi, na tarehe 29 watakudhihirishia hilo kwa kupigia kura nyingi za kutosha, pamoja na mimi mbunge wao, ili tukaweze kuleta maendeleo ya kiuchumi katika jimbo letu. Nikuombe mama yangu kipenzi, kwa ridhaa yako na kwa weledi wako, kwa utu wako na kwa wema wako, kuna jambo ambalo na imani lilikuwa halijakufikia. Hili ni ombi la kipekee. Ninaomba watumishi waliokuwa wakifanya kazi Mutex, wapo wazee wetu 935 hawajawahi kulipwa kiinua mgongo chao, kifuta jasho chao kwa kipindi chote hicho. Hili jambo najua kwako lilikuwa halijafika, naomba nilifikishe. Nikuombe wakumbuke wazee wetu na uweze kuwapa chochote kwa kadri utakavyojaliwa baada ya kushinda tarehe 29 Oktoba 2025. Mama Samia oye!
Asante. Oh yeah.
Naomba nimwombe kura mama yetu kipenzi, mama yetu jemedari, amiri jeshi mkuu, mama mwenye moyo wa aina yake, mama mchapakazi, mama mwadilifu. Siku ya tarehe 29 mwende mkampigie kura nyingi za kutosha aweze kushinda, na haya niliyoyaomba hapa aweze kuyatekeleza.
Omba kura, omba kura, omba kura.
Na mimi Mgore ninaomba wananchi wa Musoma mjini mkanichague siku ya tarehe 29 Oktoba ili niweze kuwa mbunge wa jimbo la Musoma mjini na madiwani wetu wa kata zote 16.
Asante.
Oktoba tunatiki, tunatiki, tunatiki.
Naomba ni